Katika kila harakati ambazo tuko tunafanya kuweza kukumalisha vipaji ama kufanya kile ambacho tunaweza kufanya. Majanga yametokea Goma, volcano ya Goma na Goma, Nord Kivu na Sud Kivu. Msanii pekee ambaye ni wa kwanza aweza kuingia studio na kusema aandike na aimbie wale watu kwa kuweza kuwapa pole ni huyu ambaye niko naye hapa mbele yangu, Jeefry Maji Safi, mzee wa Shomeka.
Ah oui.
Mambo vipi?
Fresh, fresh, à l'aise. Ah oui, merci.
Bwana, naona Cité de Sape inaendelea mwanangu.
Ah bon, oui, c'est de la sorte, par la grâce de Dieu, tuna évolué pour le pôle, c'est ça. Ah oui.
Na pia nisisahau kwamba huyu jamaa ndio msanii wa kwanza pia ambaye aliimba nyimbo ya mafuriko. Uvira Pole, Uvira tunalia.
Ah, Uvira, Uvira Pole.
Uvira Pole.
Ah oui.
Ndio alikuwa wa kwanza, mafuriko yanatokea usiku na asubuhi akatoa ngoma.
Ah oui.
Niambie, kwa nini unakuwaga mtu wa kwanza kuingia kuimba nyimbo za matukio kama zinatokea?
Nous, on est des artistes, on est trop inspiré par la nature. Un vrai artiste anakuwaga inspiré na nature. Kama kitu kinajitokeza, hali yenyewe inajitokeza kwa kuonesha nguvu yako na gisi Mungu alikusaidia, ufanye kitu yenye itasaidia na batu benye bafikishie message, parce que tuko hapa Uvira, mais batu biko États-Unis beko na besoin ya kufuata réalité ya Uvira. Donc mi artiste naweza kuexprimer na wewe mtangazaji unaweza kuexprimer, c'est par là mi nakuwaka inspiré sana na kufanya matukio ya trop kama inajimanifester, c'est ça.
Okay. Hata mimi pia na appreciate sana hilo swala, lakini kuna jambo moja.
Ah oui.
Muziki wako ambao unafanya hapo Uvira ni kama sio muziki wa hapa. Watu wanakuwa hawamuelewi vizuri Jeefry Maji Safi. Yaani hawamuelewi vizuri. Tuambie wewe ni nani zaidi?
Moi, je suis artiste très simple aussi, engagé par l'affaire parce que moi, je fasse l'art, il y a un métier. Je ne fasse pas qu'il y ait limité, tu vois. Je peux être à Uvira, mais j'envisage que un bon jour Kin bayoka ngai, un bon jour que nani Kenya banisikie, un bon jour que South Africa banisikie. C'est ça, ce que moi j'envisage. Aussi, ingine inaweza kuwa kidogo Mungu alitusaidia kukuwa na ile originalité ya kikongomani sana, aussi de la sorte. C'est ça.
Yeah. Sasa mambo mengine yanakuwa yanaenda kupitia Tanganyika TV. Ni moja kati ya TV stations ambazo ni kubwa. Nafikiri ushakusikia Tanganyika TV.
Ah, wanaweza danser. Wanaweza danser donc na kati ya Sud Kivu, pa ma media en ligne kuangalia vitesse vile ilianja, donc ilikuwa iko tu na iko tu kila siku number one par rapport ya vile natembea kumungini, c'est ça.
Na inaendelea kuwa. Okay. Nilikuwa niko naenda Goma lakini sikufika Goma, nikaishia Bukavu.
Ah oui.
Nyimbo yako nilifika sehemu hivi nikasikia ngoma yako iko inapigwa ile ya Volcano Goma.
Ah oui.
Unajisikia nini? Fahari gani yenyewe unajisikia kuona ngoma yako inatoka huku inaenda kupigwa Bukavu na kuelekea Goma, wakati Goma kuna wasanii na Bukavu kuna wasanii pia?
De toutes les façons naweza kumremercier Mungu na bashabiki yetu ya Kuvira na batangazaji samwe na batu ya mamedia en ligne be banatufikishia ma message ku batu. Mimi najisikia bien kufanya kazi ke ifike kule message bene bafanyisha kazi baikonsome, ça me donne un plus aussi, inanidonne tena courage. Sa vile nilipataka courage ya Uvira Pole, nikapata tena courage ya vie nani Magufuli, nikapata courage ya vie Alexis Kasangara, nikapata tena courage ya nani, donc inanipatia un plus.
Na tena huyu jamaa kuna nyimbo yake aliimba, kasikia kwamba Harmonize akakopi ile ngoma.
C'est ça.
Ndio ngoma ya Harmonize ya Asante.
Asante. Ah oui.
Ya Albert Magufuli. Na ukafunga safari ukaenda mpaka Dar es Salaam.
Bon, tu vois, moi je fais du sérieux pour les boulots parce que je sais la musique c'est quoi. Quand je suis comme ça, je me retrouve un peu à l'aise, moi santé banini, c'est par grâce ya musique.
Ukaingia Dar es Salaam kwa mara ya kwanza unafika Dar es Salaam.
Je dois pas blaguer na kazi yangu. Donc ça libeba likopie, ya aliona ça vile blague, mais moi c'est le boulot. Nishaukawia kwayo, ndio maana nifuatilia le dossier parce que tout le monde pensait que c'est du plagiat ou comment tunasema bruit brouhaha ya butoto, mais j'ai fait le nécessaire parce qu'on est assez grand na tushakomea ku carrière, ndio maana nifuatilia le kazi na Mungu akasaidia, tukakutana na management yake, jembe ni jembe, tukasumburia tukavide na nikaendelesha kazi ile nilienda kufanya tena ya nani ya mwimbo nilifanya nani ya Magufuli.
Par grâce de Dieu, ndio maana na remercier sana Uvira parce que ndio base yenye niko na remercier tena peuple congolais, na remercier ba africain parce que penye nilifika mu ile muziki ya raisi, donc niliona quand même Mungu anaweza saidia kitu tukafanye kazi ya bien kule.
Voilà.
C'est ça.
Kuna vitu vingine, vitu vidogo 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 tu tufanye kulingana na muziki na maisha.
Ah oui.
Uko focalized sana kwenye biashara. Nakumbuka wakati unaanza hapa ilikuwa kama mzamzaa hivi.
Ah oui.
Unawezaje we c'était là-bas.
C'est là-bas. C'est là. Ah oui.
Ah, mais ile pale shatoka, sio ile pale.
Ah, ndo pale kwenye nilianzia.
Ah, we pale.
Eh, pale.
Alors, comment unaweza ku manage muziki na biashara? Hivi vitu viwili.
Bon, tu vois, hivi vitu ya muziki na biashara, parce que moi j'ai débuté la musique d'abord niko mtoto. Nilibamba expérience ya trop par rapport ya masomo. Nilianja muziki niko na ma 12 ans, ndio napanda ku podium pale Kindu. Ndio kwa nilifocaliser. Donc nilikuwa nafanya muziki na niko nasoma. Nikapata diplôme d'état, nikafanya hii nane ku université. Mungu akutusaidia sana kuendelesha na ianja déjà biashara na niko nafanya muziki. Ndio vile Mungu alinisaidia nikaendelea vile vile, najidonner kata huku, najidonner kata huku aussi. Na kwaka na remercier na Mungu, je suis trop inspiré même si je dois pas préparer na ko beta ta ilomo. Tanganyika, Tanganyika TV, télévision munene, chaîne ya kitoko na kati ya RDC, batoto ya Sud Kivu tufate Tanganyika.
Ouais, ouais. TV.
RDC mobimba tolanda Tanganyika, batoto ya kwetu ya Uvira tufate Tanganyika. Tu vois, de la sorte.
Oui, je vois. Da wanangu, na appreciate sana kukutana na Jeffrey.
Ah oui.
Najua kwamba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Uvira na wenye kufanya vitu vikubwa tofauti na wengine. Nataka message yako kwa watoto wa Goma, kwa sababu kama niko hapa leo, kwanza ni juu ya kile ambacho ulifanya juu ya Goma.
Ah oui.
Watoto wa Goma sasa hivi wanahangaika hapo kwenye mazingira fulani, unaweza kuwaambia nini na serikali ya Goma, na maanisha ya Nord Kivu na niveau national, unawaambia nini juu ya ile jinsi ya kuassist wale watu?
D'abord mimi naweza kuambia kwanza banduku yangu, si j'avais ne fût qu'un petit rien nilipasha nifanye, mais mu force yangu yenye Mungu alinisaidia nifanye, ndio napenda kucompatir nabo kwa ile chanson, na aussi nabambia pole sana kumagumu ile parce que ilitokea tu sa vile tulipata na hapa pa Uvira, pum, tu vois, de la sorte, bato bakuwa na jiattendre kuperdre ba manyumba, kuperdre batoto, tu vois, de la sorte batu bazima ni kitu mwa kuu ya grave sana pa DRC Congo, nafasi ya munene sa vile Goma. Aussi j'aimerais que gouvernement yetu national isonge na bale batu, isonge na bale banduku yetu, gisi watu wanaikala sawa maibobo, unakuta mtu alikuwa ku position ya bien mais condition de vie inakuwa mbaya, tu vois. Gouvernement yetu congolaise inaweza prendre conscience, gouvernement provincial aussi inaweza kuprendre aussi ma mesure. Monsieur le gouverneur anaweza kushikia hii message, asaidie kubamba ma mesure fulani fulani parce que batu kuvile ya Goma beko stable, c'est ça.
Okay, voilà. Kuna wale ambao wangependa wapate mwelekeo wako wa Facebook, Instagram, Twitter, hata WhatsApp.
Il a qu'à écrire juste
Unapatikana kwa platform zote kama nani?
Chomeka Jeffrey Majisafi.
Instagram,
Chomeka Jeffrey Majisafi.
YouTube, Facebook
Chomeka Jeffrey Majisafi. De la sorte, Chomeka Jeffrey Majisafi.
na namba yako ya WhatsApp labda?
081 65 21 965.
Hakuna nyingine?
Bon, c'est juste que je prépare un album. Aussi, je crois, nitafika ku terrain juu nilifanya ile kitu ilitoka ni ndani ya roho na ni uchungu. Il faut nifike kugoma, nifanye nijue réalité ya terrain vile inaendelea na
Mais tutaenda Goma kama utakuwa tayari, tuambie tunaenda Goma. Yeah, nafikiri sawa.
Ah oui, Tanganyika donc.
TTV tuko hapa, tunaweza kwenda Goma.
Ah. Alo Tanganyika TV eza matata moto fire. Ale Tanganyika TV inawasha moto fire. Batoto ya Sud Kivu tufate nini?
Tanganyika TV.
Tanganyika TV. Batoto ya Uvira tufate nini? Tanganyika TV.
Tanganyika TV.
Ah, batoto ya Kalemie tufate nini?
Tanganyika TV.
Danze makasi.
Danze Markasi. So Jeffrey, sina mengi sana ya kuongea, lakini labda message yako ya mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia. Nakwambia kupitia TTV Kuanzia sasa hivi utaniambia tu mwenyewe.
Donc mie ndugu yangu bote baku RDC na benye banatufata nje ya nchi, bajiabonner ku chaîne yangu ya YouTube juu pour que bani découvrir bien, parce qu'il y avait des brouhaha de quoi de quoi, mais tuko nafanya kazi. D'ici là niko nachia album, batakuwa naona moya moya par force yenye tuko nao kaloko kaloko, na kama mtu iko na idea ya kutusaidia, anaweza kutusaidia, ana contacter paka pale numéro 081 65 21 965.
Okay, hebu tupate ngoma ya Volcano Goma, kisha nikimalizana na hii ngoma mimi nakuwa namalizana na Jeeffrey. Mwanangu fresh.
Fresh.
Tupate ngoma ya Jeeffrey alafu ngoma itafuata. Asante.
Hit.com.
Machozi inatoka kwa kuona watoto Goma tunahangaika, tulipona na corona, lakini volcan inatuteketeza. Huzuni, vilio, vikwazo, tetemeko, mustuko kila wakati. Oh, Zambe yoka kolela bana na yo ya Goma, pona nini biso masasi bitumba koleka lelo otindeli biso eloko ya koboma. Volcan naleta magumu. Goma kwetu vilio. Kongo kwetu magumu. Tulipoteza vitu mingi na watu, wababa walipoteza wamama, wamama walipoteza watoto, tunahangaika sawa maibobo, hakuna pakula, hakuna pakulala, leta mutu angalie nasie mitema ezoki soki Nzambe olingi okokisa liloba na yo. Ulisema tutakufa kwa moto, ndo nafikisha babe. Mungu Baba, kwa nini kwetu Goma kila siku? 2002 volcan litomboka inakuya tena kumaliza watu, inavunja manyumba, tremblement de la terre kila saa, insécurité haishake. Maître Augustin Rugakiza ku watoto wa Goma, wandugu wangu wote wa Nord Kivu, kwa wababa na wamama, vijana, wazee na watoto, ku gouvernement ya Nord Kivu. Ah. Écoutez Chomeka Jeeffrey Madjissa pleure.
John Track on this one.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.